How are you? Katika masuala ya kusave na kuinvest, leo nitatoa story tu kidogo ambayo ya kawaida sana. Kwa hiyo katika harakati zangu za kuanza kuwekeza ilikuwa ni mwaka 2010. 2010 enzi hizo nipo UDOM. Kipindi hiko ndo nilipata ile hamu ya kuwekeza. UDOM 2010 ilikuwa mwaka wa kwanza. Pata hamu ya kuwekeza, na uwekezaji ambao nilikuwa nimeuona kwa kipindi kile ambao ulikuwa ni rahisi sana ulikuwa ni uwekezaji wa share stock, hisa kwa jina la Kiswahili. Na hisa ambazo niliziona kwa kipindi kile ilikuwa za TBL. Na bei moja ya hisa kwa mwaka 2010 kama sijakosea ilikuwa ni bei moja ya hisa ya TBL moja ilikuwa inauzwa 2500. Kwa hiyo na nilijipangia mimi mwenyewe kwenye bumu ambalo litatoka katika muda unaofuata ilibidi ninunue. Maana yake mwaka 2010 nikajiwekea hivyo, nikasema mwaka 2011 boom langu lile lazima nilikate ili niweze kununua baadhi ya vipande kwenye hisa. Kwa hiyo hivyo vipande ambavyo hizo hisa eti vipande tena hizo hisa ambazo nataka ninunue mwaka 2010 ndio nilitaka ziwe investment yangu ya kwanza kabisa kuifanya. Kwa hiyo unfortunately, kwa bahati ambayo sio nzuri, kuna baadhi ya mitikisiko ya kimaisha ilitokea. Kwa hiyo sikuweza kufanikiwa. Kwa hiyo sikuweza kufanikiwa, sikuweza kuwa na hata hilo boom lenyewe la kuweka, ikawa ni disaster tunaweza tukasema. Kwa hiyo katika hizo hisa ambazo nilikuwa nataka nizinunue, nilitaka ninunue hisa kama za laki, yani kwa pesa ambayo nilikuwa ninayo kuanzia 200,000 kwenda mbele. Kwa hiyo utakuja kupiga mahesabu hata 250,000, maana yake ilikuwa ukichukua 250,000 ukigawanya kwa 2500 kama hisa 1000 hivi zilikuwa zinanitosha sana. Hisa 1000 zilikuwa zinanitosha sana. Kwa hiyo kwa kipindi kile ndo hamu ilikuwa imetokea hapo. Na hiyo hamu ilitokea hivyo kwa sababu nilivyoingia tu chuo kuna vitu ambavyo nilikuwa sijaviweka sawa. Yaani kuna vitu vingi sana nilizingua. Ule semester ya kwanza nilitumia hela vibaya. Yaani kama wanachuo wengine vile ambavyo wanavyofanya, nilifanya yale matumizi ya kuninufaisha mimi kama mimi na sio kuniendeleza. Kwa hiyo nilikuwa katika hali ambayo sio nzuri, sio nzuri hata kiuchumi. Kwa sababu nakumbuka kuna kipindi kilifika nilitumia hela vibaya mpaka nikaomba nauli kutoka kwa mzee nyumbani. Umeona jinsi gani nilivyozingua. Yaani unatumia boom vibaya mpaka unaomba nauli ya kurudia nyumbani kutoka kwa mzee, na wakati boom ulikuwa nalo la kutosha. Na baada ya hapo sasa ndo ilikuja ile iga, yani sasa mbona mnafanya ujinga, mbona mnafanya upuuzi? Ndio unakuwa na hela. Na kingine ni kwamba mimi kushikashika hizi hela nilikuwa nimeshika muda mrefu sana. Kwa hiyo hata ilivyokuja kipindi kile, kipindi cha kuwa chuoni 2010, nilikuwa naona kitu cha kawaida tu yani. Kushika hela. Yani ilikuwa kitu cha kawaida, sio kile kitu ambacho unaweza ukashangaa labda, hapana. Hizi 200,000 sio 300,000 nilikuwa nazishika muda mrefu sana. Kwa hiyo nilivyofanya upuuzi huo, ikabidi nikae mwenyewe chini nikajifikiria, nikasema aisee, hiki ni kitu cha kijinga, hebu niangalie kitu gani cha kufanya kinaweza kikanirekebisha maisha yangu. Kwa hiyo baada ya hapo ndo nikafikiria kununua hisa za TBL. Na nilikuwa specific, yani nilikuwa sitaki hisa za sehemu nyingine yoyote, nilikuwa nataka za TBL hizo hizo. Basi. Kwa hiyo baada ya matatizo ambayo yalijitokeza nikashindwa. Kwa nikakaa muda mrefu sana. Kuanzia mwaka 2010 mpaka mwaka 2016. Sawa, almost miaka 6. Sijawekeza sehemu yoyote, sijafanya chochote kile. Kwa hiyo ile miaka 6 ilivyopita, nipo sasa chuo kingine, nilikuwa nachukua degree nyingine. Hapo sasa ndo nikapata ile hali sasa ya ya kuwekeza. Manake siku hiyo nilikuwa nimekaa, kuna brother wangu mmoja, kuna kitu kwa tunaongea. Kwa hiyo kile kitu tulivyokuwa tunaongea, mimi kikawa kimenikera. Yaani kinahusiana na benki. Nimeshatoa video ya kuhusiana na kwa nini mabenki mengi, benki nyingi zinawaibia watu. Benki nyingi zinaibia watu. Ukiona katika hali ya kawaida unaweza ukasema, huyu jamaa mbona muongo, unaongopa, benki inaibiaje watu? Yes. Unaweza kuona unaongopa, lakini ukienda kuisikiliza ile video ndo ukisikiza na kwenda kuiangalia ile video ndo utakuja kuona kwamba kitu tunachoongea ni sahihi. Benki nyingi zinaibia watu kwa sababu watu wengi hawajui kwamba benki sio sehemu ya kwenda kuweka, sio sehemu ya kwenda kuweka pesa yako. Yaani kuweka akiba. Sawa? Siko na ile account inaitwa saving. Ile sio sehemu ya kuweka. Wewe unaweza tu ukapitisha nini nini, au unaweza ukaweka. Tutajifunza baadaye aina za saving, aina za kuweka akiba. Kuna mifuko kama mitatu hivi ya kuweka akiba au hata mitano. Wengine wana mitatu, wengine mitano, wengine saba. Kwa hiyo tutajifunza katika hii channel jinsi gani ya kuweka akiba. Kwa hiyo kwenye uwekezaji huo sasa, ndo unakuja kujikuta kwamba sehemu ya kuweka akiba either benki au kiweka ndani au kwenye simu sio sehemu sahihi. Sawa? Kipindi cha nyuma tulikuwa tunasema unajua benki ni rahisi kwa sababu ni easy access. Unajua ni ile kwamba hata ukiwa na shida unaweza kutoa. Okay, that's good. Ukiwa kama umeweka pesa yako, akiba yako kwa ajili ya hela ya emergency fund au pesa ya dharura, tutajifunza jinsi ya kuweka pesa ya dharura kwenye zile aina za kusave. Tutajifunza hapa hapa. Pale ndo unaweza ukaweka benki. Lakini sasa shida inakuja saa hizi. Zamani ilikuwa hii point ndo naichukua kwamba uzuri wa benki ni unaweza ukatoa kwa muda wowote. Sawa, muda wote unaotaka. Sasa hata saving yenyewe ukiweka kule, saving ile ya emergency ukiweka kule, alafu ukawa hauna msimamo, utashangaa ile hela siku yoyote tatizo lolote likitokea. Sawa, tatizo lolote likitokea, utashangaa tunafanyaje? Unaenda kufanya transaction bila wewe mwenyewe kutaka. Kitu ambacho ni kibaya katika hali ya kawaida, ni kitu kibaya, maana yake unakuwa hauna msimamo. Tutajifunza jinsi ya kujiwekea discipline ya kutotoa pesa zetu, tutajifunza huko mbele. Kwa hiyo kwa hali halisi ya kawaida unaona inakuwa hivyo. Kuna hali nyingine, kuna watu wengine wale wenye mitaji mikubwa huwa wanatakiwa wawe na easy access ya hela. Kwa hiyo wanaweka benki kwa ajili, ukiachana na hiyo emergency, na kuna sometimes unaweza kukuta kuna madili yametokea, yani kuna dili limetokea alafu unatakiwa uwe na hela haraka kulipa. Kwa mfano labda mtu ametokea anauza kiwanja kwa bei rahisi, au anauza nyumba kwa bei rahisi. Kwa hiyo ukiwa na hela ambayo ipo karibu, wewe unakuwa upo rahisi zaidi kwenda kununua kile kitu kuliko sehemu nyingine. Lakini sisi tupo kwa ajili ya kuwekeza. Kwa hiyo kama umeweka pesa yako kwa ajili ya uwekezaji, tunajua kabisa na kanuni ya uwekezaji jinsi ilivyo ni kwamba 10% mpaka 20 mpaka 50 siku zote ya kipato chako unatakiwa uweke kwenye uwekezaji. Lakini inategemea. Yaani wale watu ambao wanaweka 50% ni ukiwa ushajiwekea mkakati ambao wewe upo vizuri. Kwa wale watu wanaoanza, siku zote tunasema ni 10% ya kipato chako. 10% ya kipato chako ndio inatakiwa iwekwe saving, 10 tu. Hauna haja hata hiyo 90% nyingine, wewe endelea na matumizi yako. 50% utaweka kwenye mambo ya chakula, 20% sijui, lakini 10% tuna uhakika hii lazima ingie kwenye saving, sawa? 10%. Kwa hiyo tulikuwa tunajifunza ndo tunaanza na 10%. Wengine wanaweka 20%, wengine hadi 50%, inategemea na. Kwa hiyo na mwanzoni haushauriwi kuweka asilimia hiyo 50 kwa sababu itakukatisha tamaa. Lakini ukiweka 10% maana yake inakuwa ni rahisi sana kwa wewe kujiwekea akiba hiyo, kwa sababu inakuwa ni kitu ambacho huwezi kukiona. Kwa mfano wewe una 100,000, mshahara wako ni 100,000 wa mwisho wa mwezi. Kwa hiyo wewe kuweka 10% maana yake ni shilingi 10,000. Umeona ilivyokuwa rahisi sana. Lakini ukisema haya bwana, mimi naingia kwa 50%, inamaanisha hautoweka shilingi 10,000, utaweka shilingi 50,000. Utabakiwa na 50,000 kwa ajili ya matumizi na mambo mengine. Umeona inavyokukata. Kwa 10% inakuwa ni rahisi zaidi kuliko hiyo 50% kwa wale ambao tunaanza. Kwa hiyo tunajifunza sisi kuanzia chini jinsi ya kuwekeza. Na kuna nani nzuri sana. Kuna msemo mmoja mzuri sana huwa naupenda kwamba Kama hauwezi kutumia shilingi 100, hata upewe bilioni 100 hautaweza kuitumia. The same thing happened to everyone. Yani hiyo sheria ndio ipo hivyo na hiyo kanuni ipo hivyo, haiongopagi. Ukishindwa kuitumia shilingi 100, hata upewe milioni 100 hauwezi kuitumia, utaitapanya. Kwa hiyo kama upewe 10,000 au 1,000, matumizi yako ndio yatadetermine, je, wewe una nidhamu ya pesa? Nidhamu ya pesa kuitengeneza sio kazi rahisi, imewachukua watu miaka mingi sana. Mimi mwenyewe na nidhamu ya pesa, lakini kuna baadhi ya sehemu huwa na feri. Sawa, huwa na feri inatokea. Lakini sasa angalau mimi kidogo, kwa sababu najua jinsi gani ya kucheza na jinsi ya uwekezaji na nini na nini, najua. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi, hata kama sehemu nilifanya mistake utakuta nakuja na correct baadaye. Okay guys, kwa hiyo kwa hapo sasa, baada ya kutoa hiyo intro fupi, ndo tunakuja kugundua kwamba tunarudi kwenye point yetu ile ile kwamba jamani, sehemu ya kuwekeza, sehemu ya kuweka pesa kwa ajili ya saving na nini, benki sio sehemu rafiki hata siku moja, haijawahi kuwa sehemu rafiki. Sababu tu nimezitoa hizo zingine kwamba hiza umeweka emergency fund au kuna wale watu wengine wana need cash kwa haraka kwa ajili ya kufanya transactions zingine, yes, unaweza ukaweka. Lakini ukisema bwana, mimi hela yangu kwa ajili ya kufanya uwekezaji, benki haitakiwi iwepo. Maana yake ukiweka uwekezaji hela yako kwa ajili ya uwekezaji afu ukapeleka benki, unashangaa unapigwa pesa nyingi sana. Yaani kuna makato mengi sana ambayo unakatwa wewe mwenyewe bila kujijua. Kingine, hautakiwi uweke tena pesa kwenye mchago au ndani au kwenye simu. Unajua saizi imekuwa rahisi sana watu kuweka pesa zao kwenye simu kwa sababu ya hizi access hivyo hivyo. Hapa tunazungumzia jamani, ile pesa ambayo unaweka kwa ajili ya kusave, aka ukisave tunataka kwenda kwa ajili ya kuinvest. Hapa tunazungumzia saving kwa ajili ya kufanya investment. Kwa hiyo ukiweka tena kwenye mchago, ina riski sana. Tushai kuona watu wanakuja wanaibiwa nyumbani au nyumba zinaungua moto, watu wanalia pesa zao zimetoka. Kwa bora mtu ungeweka benki kuliko mule. Lakini kuna sehemu zile rahisi zaidi za kuweka ambazo kwanza access yake sio rahisi. Unaweza kuweka huko, unafanya investment huko, ili kuitoa tu ije kwenye akaunti yako inachukua siku 7 mpaka siku 14. Umeona? Kwa hata kama ulikuwa unataka kufanya kitu cha kijinga, hizo siku 7 mpaka 14 zinakukatisha tamaa ya wewe kwenda kuitoa hiyo pesa. Umeona? Kwa which is good thing. Na hiyo ni kwa ajili ya investment, hiyo kwa ajili ya uwekezaji. Na kingine, kuweka na kutoa ni rahisi. Haya, hebu tuangalie kwa mfano wale watu waliowekeza kwenye QNet. Mfano nimechukulia. Watu wengi ambao waliwekeza kwenye QNet, kuna watu wale walikuwa wajanja, walivyokuwa wameambiwa hiyo fursa, kuangalia tu ile tamaa ya kupata pesa. Watu washafanya biashara nyingi, mtu ashapata hasara kwa anajua biashara zinaendaje. Kwa hiyo wakawa wanauliza maswali yale muhimu. Wakawa wanauliza sasa, kwa mfano mimi nimeweka hiyo hela yangu labda milioni 4 au milioni 5. Nikaona trend ya biashara sio nzuri. Je, nitaweza kuitoa? Sasa kuna watu wengine hawajaliki, wao wanaweka tu hela. Liwalo na lile, wanafanya kama bahati nasibu. Kitu ambacho sio kizuri. Ile ni pesa yako umeitolea jasho. Kwa hiyo mtu huyo jamaa wao wengi, watu wengi ambao kama wao ukiuliza maswali yao wao wanaambiwa, unajua, hii ukitaka inabidi umtafute mtu mwingine umweke. Ndio unasema hapana, nimtafute mtu mwingine vipi? Kwa hiyo ile hali ya kuweka na kutoa inatakiwa iwe rahisi ili kwa ajili ya huyu mtu aweze kufanikisha. Okay, haina shida. Kwa hiyo katika yote tuliyozungumza hapo, unakuja kujikuta kwamba kitu kizuri zaidi tunachotakiwa kukifanya ni kwamba hauna haja ya wewe kama wewe kuanza kuhangaika na hivyo vitu vingine. Tutajifunza vitu vyote hapa hapa, tutachambua hisa, tutachambua kampuni zipi za kwenda kuwekeza kwenye hisa, unawezaje kujiunga kwenye soko la hisa. Nitatoa kila kitu, tutaangalia bondi, tutaangalia unit, tutaangalia kila kitu. Tutaangalia hadi uwekezaji kwenye majumba, real estate. Kuna makampuni mengi, kwa mfano NHC, National House Corporation, wana system ya kuweza kwenda kuwekeza kidogo kidogo, ambayo kuna baadhi ya makampuni hao wanauza viwanja. Kwa mfano kuna kampuni yanauza viwanja hivi, nayo yana huo mfumo ambao ni rahisi sana na ni rafiki. Kwa hiyo yote tutajifunza na yote tutajua jinsi gani ambao tunaweza tukafanikisha hili swala. Kwa hiyo kote huko kwenye real estate tutapita, kwenye Ni tutaenda hadi kwenye uwekezaji wa baadhi ya mashamba. Kuna baadhi ya makampuni nao wanawekeza kwenye mashamba. Mfano kuna mradi wa korosho ambao unaendelea, kuna sehemu huko. Yote tutaangalia. Kwa hiyo tutajua vyote na wewe kama wewe utajua ni sehemu gani ya kuwekeza. Lakini siku zote tunatakiwa tujue hautakiwi kuweka mayai yako yote sehemu moja. Sawa eh? Yaani hautakiwi uweke mayai yote sehemu moja. Yaani mayai yako yale yote sehemu moja, hiko ni kitu kibaya sana. Hautakiwi ufanye hivyo. Kwa hiyo katika kuwekeza huku lazima tuweke mpangilio. Kwa hiyo katika session yoyote tutakayoipata tutajifunza jinsi ya kupangilia, kuweka malengo yetu ya mwaka, na unawekaje malengo, unaweka kiwango gani, kiwango chochote kile kinafaa. Kinachohitajika tunaita consistency. Na mimi nashauri zaidi usiweke zaidi ya 10% kwa wale wanaoanza. Weka hebu 10% ndani ya miezi mitatu. Baada ya miezi mitatu, miezi inayofuata, kama utaweza kujipima nguvu, fikisha 20%. Lakini 10% tu inatosha. Hata unaweza ukapiga mwaka mzima kwa 10% ya kipato chako. Na mtu mwingine anaweza kusema mimi mama ntilie si nini siwezi. Hapana, unaweza. Wewe mama ntilie, ukiwa machinga, ukiwa nani, wote mnaweza jinsi ya kusave, unaweza kuinvest na unaweza kwenda kuinvest sehemu nzuri zaidi itakayofanya hela yako inakuwa kadri siku zinavyozidi kwenda. Na pia tutaangalia hata sehemu za hisa, siku gani, kipindi gani cha kununua na kipindi gani cha kuuza. Sawa eh? Maana yake hisa sometimes huwa zinashuka bei, kuna muda mwingine huwa zinapanda bei. Kwa hiyo tutaangalia na tutaangalia hisa gani ambazo hutakiwi uziuze. Tutaangalia utawekeza vipi kwenye bondi, tutaangalia sehemu zote hizo, tutaangalia ujanja ujanja wote. Na uzuri saizi vitu vyote vinafanyika online. Zamani ilikuwa ni shida kidogo mpaka uende benki ya CRDB, labda uende sijui wapi sijui wapi. Saizi mambo yamekuwa rahisi. Unajua wenzetu, mimi na uzoefu sana na uwekezaji wa nje, maana nyingi kule platforms zinazotumika ni za mitandao ya kwenye online, labda Robinhood ambao wao ni stock brokers. Kwa sababu kama hisa unataka kununua, manake kuna madalali, kama madalali wanavyo mtu kwenda kukudalalia nyumba. Okay guys, have a nice day. Hiyo ni short history tu ambao jinsi gani hata mimi nilipopata ile ushawishi kuweza kuwekeza na baadhi ya hivyo vitu.